Mheshimiwa Rais Samia amekamilisha ziara katika mikoa ya Lindi, Mtwara na sehemu ya mkoa wa Pwani. Kilio kikubwa cha wabunge kimekuwa ni kukatika kwa umeme na mgao wa umeme. Je, una ushauri gani juu ya tatizo hili?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Ni kweli kwamba siku mbili zilizopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa na ziara ya kikazi kwenye mikoa ya upande wa Kusini, Mtwara, Lindi na akaja kumalizia sehemu ya mkoa wa Pwani. Na moja ya vilio vikubwa kuanzia Mtwara, Lindi, wabunge walipokuwa wakipewa nafasi ya kuongea, wengi wamelilia kilio cha kukatika katika kwa umeme na mgao wa umeme. Imekuwa ni kero kubwa na imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa kwa kweli mimi niseme jambo hili lazima serikali ichukue hatua ya haraka na ya muda mrefu ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na kilio cha muda mrefu cha mgao wa umeme, kukatika katika kwa umeme, kutokuwa na umeme wa uhakika, kwa sababu lengo letu ni kupeleka uchumi wa nchi yetu kwenye uchumi wa juu, kwenye uchumi wa viwanda, na hakuna namna unaweza kuwa na uchumi mkubwa, uchumi wa viwanda, kama nchi yako haina umeme wa uhakika. Kuna mwekezaji anaweza akaja kuwekeza kwenye taifa ambalo hakuna umeme wa uhakika, umeme unakatika katika, biashara zinayumba, wananchi wanalalamika, lazima kuchukua hatua. Sasa mimi ushauri wangu ni lazima kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyanzo vingi vya uhakika mbadala vya kuzalisha umeme. Tumekuwa mpaka sasa hivi na chanzo kikubwa na ndicho hicho ambacho kinapopata shida kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi au na ukame, tunaanza kupata shida kama taifa. Chanzo kikubwa cha muda wote tangu tumepata uhuru umekuwa ni umeme wa maji. Kihansi, Kidatu, bwawa la Nyumba ya Mungu. Hivyo ndio vimekuwa vyanzo vikubwa na vinavyozalisha megawati nyingi katika gridi ya taifa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kunapotokea changamoto ya ukame, basi maji, kina cha maji kinapopungua, supply ya maji inapopungua, tunaanza kuhangaika na swala la mgao. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba lazima tuwe na vyanzo vingine zaidi ya 6 ambavyo vina uwezo wa kuzalisha umeme na tukawa na umeme wa uhakika kwenye gridi yetu ya taifa. Hata sasa hivi tunaendelea na huu mradi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa bwawa hili kule Rufiji, na lenyewe linatumia maji, linazalisha megawati nyingi sana. 2015 ni megawati nyingi sana. Lakini kama trendi ndio hii inayoendelea kwenye mabwawa mengine, kwenye vyanzo vingine vinavyotumia maji, maana hata kwa miaka mingine inayokuja, japokuwa tumekuwa na mategemeo makubwa na Rufiji Hydroelectric Power, bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini kwa kweli inatumia maji, maana yake kuna wakati afika kama kutakuwa kuna ukame wa kutosha, kile kiwango ambacho kinatakiwa cha bwawa hilo kuweza kuzalisha umeme kikapungua, maana yake tutarudi kule kule kwenye changamoto. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi ya kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kutegemea umeme wa maji si jambo sahihi. Lazima kama nchi tufikirie vyanzo vingine. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, lazima taifa, lazima serikali tuwekeze kwenye vyanzo vingine mbadala. Tunayo gesi ya kutosha, tuwekeze tuzalishe umeme kwa gesi. Tuna makaa ya mawe, tuwekeze, tutafute wawekezaji, tuzalishe umeme kwa kutumia makaa ya mawe. Tuna jua tena zuri sana lenye viwango vikubwa sana maeneo ya Bai, maeneo ya Dodoma, maeneo ya Singida na maeneo mengine. Tuzalishe umeme kwa kutumia jua, solar power. Lakini pia upepo, maeneo ya Shinyanga na baadhi ya maeneo mengine yana uwezo mkubwa sana wa kuzalisha umeme kwa njia ya upepo na tafiti nyingi zimeshafanyika. Lakini pia joto ardhi, yako maeneo ambayo yanafaa vizuri sana kwa ajili ya kuzalisha geothermal, tunasema geothermal power. Tuzalishe umeme kupitia joto ardhi. Lakini pia tunayo uranium. Tunaweza kuzalisha umeme kupitia nuclear. Tunayo uranium. Tumeona hapa juzi Rwanda ameingia mkataba anakwenda kujenga vinu vikubwa sana vya nuclear kwa ajili ya kuzalisha umeme. Na sisi tuna uranium ya kutosha. Songea huko kote ni uranium, imejaa kila mahali. Tuna uwezo wa kuzalisha umeme kutumia nguvu ya nuclear, tukawa na vinu kama hivyo. Kwa hiyo tuna vyanzo za takriban 6 ambavyo ni mbadala wa kutegemea maji katika kuzalisha umeme. Kwa mimi ushauri wangu, tuna haja sasa kama taifa kuhama kwenye kutegemea umeme wa maji. Na kwa mtindo huu hata tusiweke matumaini makubwa sana kwenye mradi wa Rufiji wa hydroelectric power pale, kwa sababu kama na wenyewe unategemea maji, kuna wakati itafika wakati wa kiangazi lile bwawa na kiwango kinachotakiwa kitashuka chini na mitambo itashindwa kuzalisha. Kwa hiyo lazima tufikirie mbali ambako wengine sasa wanakwenda wanahama kwenye kutegemea umeme wa maji, wanakwenda kwenye vyanzo vingine mbadala. Ni wakati sahihi serikali kuwekeza nguvu ya kutosha kuhakikisha ya kwamba inavutia wawekezaji, wanakuja wanashirikiana na serikali kuhakikisha ya kwamba wanazalisha umeme kwa njia hizi mbadala.
Na la pili ni serikali kuvutia wawekezaji kwenye vyanzo hivi vingine mbadala. Ifike hatua serikali ishirikiane na taasisi binafsi. Hilo ni jambo muhimu sana. Serikali haiwezi kufanya kila kitu, TANESCO haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo lazima tufike hatua sasa serikali iweze kushirikiana na kampuni binafsi kwenye kuzalisha umeme. Lakini lingine ni kuondoa urasimu. Wamekuwa wanajitokeza, yamekuwa yanajitokeza makampuni binafsi na taasisi binafsi kushirikiana na serikali kuzalisha umeme kwa njia ya sola, kwa njia ya upepo, kwa njia ya makaa ya mawe, kwa njia ya gesi. Lakini changamoto imekuwa ni urasimu mkubwa uliopo TANESCO na Wizara ya Nishati. Kwa hiyo watendaji wetu watakapobadilika na kutanguliza uzalendo mbele na kutanguliza Utanzania mbele na kuweka nyuma maslahi yao binafsi na matumbo yao, wawekezaji wengi watakuja sana. Na hilo ndilo jambo tunatakiwa kulitolea macho kwa kina, kuona kilio cha wawekezaji wengi wanaotaka kuja kushirikiana na TANESCO kwenye kuzalisha umeme wa kutosha katika hivi vyanzo vingine. Kwa hiyo lazima tubadilike, mindset ibadilike kuanzia wizarani na pale TANESCO. Inakuwa ni changamoto kubwa, anakuja mwekezaji kupata memorandum of understanding ni mtihani mpaka hela zimtoke. Kwenda tu kwenye kusaini PPA, Power Purchase Agreement na TANESCO ni mtihani mkubwa, mpaka wengine wanakata tamaa wanaondoka. Lakini kwa kweli kama tunataka nchi yetu ipate wawekezaji wa kutosha, iwe ni Tanzania viwanda, lazima tuwe na umeme wa uhakika. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana. Lakini lingine, lazima sasa tuende tuweze kubadilika na kubadilisha sheria zetu. Sheria zetu zinaruhusu taasisi binafsi kuzalisha umeme na zinaingia kwenye mkataba Power Purchase Agreement na TANESCO, zinazalisha umeme, lakini hazina mamlaka ya kusambaza umeme wala kuuzia end users, watumiaji. Zinazalisha taasisi binafsi alafu zinakwenda kumuuzia TANESCO. TANESCO ndo amepewa mamlaka ya kufanya transmission ya kusambaza, lakini pia na kuuza. Sasa ili nalo lazima tuliangalie kwa mapana yake. Ni wakati umefika sasa serikali yetu kufanya mabadiliko ya sheria ili kuruhusu sekta binafsi kuwa na uwezo wa kuzalisha umeme, kuwa na uwezo wa kusambaza umeme na kuuza kwa watumiaji wa mwisho. Tusiache TANESCO ikawa na monopoly, na ndio maana kuna hali fulani ya kulala. Unapoiacha TANESCO inakuwa peke yake, watu wanajisahau, wanakosa ushindani. Unaporuhusu ushindani kwenye eneo fulani na sekta binafsi inaruhusiwa, unafanya sekta za umma kuamka na kuwajibika na kujua ya kwamba hapa tayari mimi na mshindani. Hata huko nyuma TTCL ilikuwa peke yake, lakini leo tuna makampuni zaidi ya manne matano ya utoaji wa huduma za mawasiliano, simu za mawasiliano. Na hii inaleta changamoto kwa TTCL pia kuweza kupambana, kujituma na kuwa na ubunifu mkubwa katika ufanyaji wa biashara. Swala la umeme ni huduma, lakini pia ni biashara, kwa sababu linagusa mustakabali mkubwa wa uchumi. Umeme ni injini ya uchumi wa taifa lolote lile. Tunataka kwenda kwenye mapinduzi ya kiviwanda, lazima tuwe na umeme wa uhakika. Lazima tuwe na vyanzo vya umeme wa uhakika kwenye gridi yetu ya taifa. Kwa hiyo mimi ningeshauri tufanye mabadiliko ya sheria zetu. Ruhusu sekta binafsi zizalishe umeme. Tunao mamlaka yetu ya EWURA itasimamia vizuri na kuratibu hilo. Izalishe umeme sekta binafsi, isambaze umeme na kuuza umeme kama inavyofanya TANESCO. TANESCO baki na hilo jukumu, lakini pia ruhusu na sekta binafsi ili kuleta ushindani na kuhakikisha kwamba huduma inaboreka kwa kiwango cha juu sana katika uzalishaji na usambazaji wa umeme kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa mfano, yako maeneo ya viwanda yanatumia umeme mwingi sana. Iko migodi ya uchimbaji huko inatumia umeme mwingi sana. Kwa nini tusiruhusu tukafika kwenye hatua tukasema bana, nie GGM au Barrick mnatumia zaidi ya megawatt 100 au megawatt 50 kwa mashine zenu za uchimbaji? Tukawaruhusu wakaingia mkataba na kampuni binafsi ambayo itakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme labda kwa kutumia sola, umeme labda kwa kutumia upepo au kwa kutumia gesi. Ile mitambo ikazalisha ule umeme, badala ya kulazimisha wamuuzie TANESCO, waruhusiwe waende moja kwa moja wamuuzie GGM au waende moja kwa moja wamuuzie Barrick au waende moja kwa moja wamuuzie Dangote kwenye kiwanda chake. Kusio kuna urasimu tena kwamba lazima wanapozalisha wao wapangiwe tariffs, wapangiwe bei, wamuuzie TANESCO, na urasimu uliopo na TANESCO, akikosa PPA kutoka TANESCO hawezi kuzalisha umeme. Hili jambo sio sahihi. Nadhani tufike hatua tulitazame kwa upana wake. Turuhusu sekta binafsi kuwa na uwezo wa kuzalisha umeme kupitia vyanzo hivi mbadala, kuwa na uwezo wa kusambaza, hata kama watakubaliana na TANESCO kwa namna moja ama nyingine kutumia miundombinu ya TANESCO sawa, lakini pia kuwa na uwezo wa kuuza huo umeme kwa watumiaji wa mwisho ili kuboresha huduma za usambazaji, uzalishaji na kuwafikia watumiaji wa umeme kwenye taifa letu la Tanzania. Ninaamini hayo mambo makubwa manne yakifanyika, tuna uwezo wa kutokana na hili janga tulilonalo la kukatika kwa umeme, la kuwa na ratiba za umeme. Haijalishi neno unalotumia, mgao wa umeme ni mgao wa umeme tu, whether ni ratiba ni mgao wa umeme. Watu wanachotaka ni kupata umeme wa uhakika muda wote, waweze kuzalisha na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo napendekeza moja, vyanzo vingine mbadala nje ya kutegemea maji. Mbili, lazima serikali ikaribishe wawekezaji wengi kuja kushirikiana na TANESCO kuzalisha umeme, kusambaza umeme na kuuza umeme. Tatu, lazima mindset, mtazamo na misimamo ya watendaji TANESCO na Wizara ya Nishati wabadilike. Tutangulize maslahi mbele ya taifa letu la Tanzania. Wanapokuja wawekezaji tusiwavunje moyo. Isiwe kupata PPA pale TANESCO kwa ajili ya kuzalisha umeme inakuwa ni jambo kama vile safari ya kwenda mbinguni. Hapana, lazima tubadilike. Lakini la nne, lazima tubadilishe sheria zetu. Turuhusu sekta binafsi iwe na uwezo wa kuzalisha umeme, kusambaza umeme na kuuza umeme, ili kuleta ushindani kwa TANESCO. TANESCO awe na washindani, asibaki TANESCO mwenyewe amemonopolize. Kama tumeweza kuleta washindani kwenye sekta ya mawasiliano, TTCL na washindani, vile vile na TANESCO asibaki amemonopolize sekta ya nishati ya umeme, hasa kwenye kusambaza na kuuza umeme kwa watumiaji wa mwisho. Apate washindani na yeye, ili huduma ziboreke. Wananchi wanahitaji umeme wa uhakika wa wakati wote, wawekezaji wanahitaji umeme wa uhakika na wakati wote, ili waweze kuja kuwekeza kwenye taifa letu la Tanzania na uchumi wetu uweze.
Kwenye kata yako ya Wazo, mtaa wa Salasala, kuna mitambo ya kuzalisha umeme ya IPTL.
Ndio.
Tangu 2017 izalishi umeme. Nini maoni yako juu ya mitambo hii kwa serikali wakati wa upungufu wa umeme?
Asante sana, nashukuru kwa swali zuri sana. Ni kweli hapa kwenye kata yangu ya Wazo maarufu anasema mitambo ya IPTL Tegeta, ndani ya mtaa wa Salasala kuna mitambo hii ya IPTL, Independent Power Company Limited, ambayo ndio inamiliki mitambo hiyo maarufu mitambo ya IPTL, ambayo kimsingi ilikuwa ikizalisha umeme wa kutumia mafuta megawati 100 na kuuza kwenye gredi ya taifa, Lakini mwaka 2017 mitambo hiyo ilisitisha uzalishaji baada ya EWURA kutokurenew leseni ya uzalishaji wa umeme kwa kampuni ya IPTL na hivyo kuondoa megawati 100. Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya upungufu wa umeme na hii ni wazi kwamba uchumi unapokuwa, viwanda vinaongezeka, matumizi ya umeme yanaongezeka. Mlikuwa mnatumia labda megawati 2000 nchi nzima kwenye gridi ya taifa, lakini unapokuwa na viwanda vikubwa, juzi tumeona Mheshimiwa Rais amefungua kiwanda pale Mkuranga, kiwanda cha kuzalisha vioo, na viwanda vingine vingi sana vinaendelea kufunguliwa. Unapokuwa na viwanda vikubwa vinapofunguliwa na migodi inaongezeka, maana yake ni kwamba matumizi ya umeme yataongezeka. Kwa hiyo huwezi kuwa na matumizi yale yale ya umeme wakati tayari mahitaji yanakuwa makubwa. Kwa hiyo lazima na uzalishaji uweze kuongezeka. Sasa kwa kipindi hiki tumekuwa na hiyo changamoto, na ndio maana kumekuwa na ratiba hiyo ya mgao wa umeme. Sasa kwa hali hii ya dharura, mimi kwa ushauri wangu kwa serikali, kuna haja sasa ya serikali kuruhusu kuwasha mitambo ya IPTL ili iweze kuzalisha hizo megawati 100 tuziingize kwenye grid ya taifa, wakati tunaendelea na hatua zingine mbadala za kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa uhakika na kuepukana na kero katika kwa umeme. Ni wakati mwafaka sasa kuwasha mitambo ya IPTL ili megawati 100 zilizokuwa zinazalishwa na mitambo hii ziweze kuingia kwenye grid ya taifa. Na ili kuifanya hili, ni muhimu serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, Wizara ya Nishati, TANESCO wenyewe, EWURA pamoja na wanahisa au wamiliki wa kampuni ya IPTL kukaa kwa pamoja kuangalia nini kinaweza kikafanyika ili mitambo hii iweze kuzalisha umeme. Hata kama kutakuwa kuna makubaliano yafanyike bila kutumia ubabe wala kumuonea yoyote. Haki ya mtu ilindwe, haki isimamiwe bila kutumia ubabe wala kutumia dola kudhulumu haki ya mtu, kuhakikisha kwamba mitambo hii inawaka ianze kuzalisha megawati 100 ziingie kwenye gridi ya taifa, at least kupunguza ile gap lililopo na kuepukana na huu mgao ambao unalitia aibu taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninashauri sana, na ukisoma mkataba wa uzalishaji wa umeme, tunasema Power Purchase Agreement uliosainiwa mwaka 1995 kati ya TANESCO na IPTL, mitambo hii ilikuwa ifanye kazi almost kuwa kuna awamu mbili. Moja Ilikuwa ni kutumia hiyo mitambo itumie mafuta izalishe umeme megawati 100. Lakini sasa walikuwa wanakwenda kwenye mchakato wa kubadilisha hiyo mitambo na kuiboresha iweze kutumia gesi, isitumie tena mafuta, na iweze kuongeza capacity ya uzalishaji izalishe megawati 500. Na hii ni kwa sababu karibu na hii mitambo kwenye kata yangu ya Wazo umepita pia bomba kubwa la Songas, gesi ya Songas ambayo linapeleka kwenye mitambo ya pale Ubungo linazalisha umeme. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana pia kuunganisha mitambo hii ya IPTL hapa Tegeta ikaweza kubadilishwa na kuzalisha umeme kwa njia ya gesi. Kwa hiyo ningeomba kwa hatua za haraka mitambo ya IPTL iwashwe, megawati 100 zianze kuzalishwa. Lakini wakati huo serikali baada ya kukaa chini na wamiliki wa IPTL wakubaliane kwenye modality ya kubadilisha hii mitambo sasa itoke kwenye matumizi ya mafuta iende kwenye matumizi ya gesi kama ilivyoainishwa kwenye Power Purchase Agreement ya mwaka 95, ili iweze kutumia gesi ambayo gesi asilia tunayo ya kuweza kuzalisha umeme na uweze kuzalishwa umeme wa zaidi ya megawati 500 kwenye ile mitambo. Busara inatakiwa kukaa chini, wataalamu wakae, wataalamu wa serikali na taasisi zake zote, wataalamu wa IPTL wakae chini bila kutumia ubabe, kwa masikilizano. Ile mitambo imekaa pale. Mimi ni diwani kwenye hii kata. Wakati mwingine napata taarifa kuna mambo yanaendelea pale ambayo sio, na mimi na wasiwasi hata wakati mwingine watakapokuja kufanya ukaguzi watakuta kuna baadhi ya vifaa vipo. Wachunguze vizuri sana pale. Kuna watu wako pale wanalinda, lakini panahitaji umakini mkubwa, na ile mitambo tusiiache imekaa pale tangu mwaka 2017, miaka 6 sasa, ile mitambo imekaa pale haizalishi. Hatima ile mitambo ni nini na ni kwa faida ya nani? Ile mitambo ni ya mabilioni ya fedha imekaa pale, ambayo ingeweza ikaboreshwa tu ikaanza kuzalisha umeme kwa njia ya gesi. Lakini tunapokuwa na viongozi ambao wanataka kutumia ubabe badala ya kukaa chini na kutumia diplomasia ya kutatua mambo, inaligharimu taifa. Kwa hiyo mimi ningeshauri ni wakati mwafaka, ile mitambo ni ya mabilioni ya fedha imeshakuja nchini na wataalamu walishafanya feasibility study na uwezo wa kubadilishwa ikazalisha umeme megawati 500 kwa kutumia gesi. Ni wakati mwafaka umefika sasa hivi serikali kukaa chini na IPTL kuhakikisha ya kwamba wanamaliza tofauti zilizopo na ile mitambo iweze kuzalisha umeme kuingia kwenye grid ya taifa. Mitambo tayari tunayo, iko pale, iko Tegeta hapa, tusiiache. Tunavyoiacha pale tunaiacha kwa faida ya nani na kwa ajili ya nani? Mitambo imekaa pale ya mabilioni ya fedha, halafu huku Watanzania wanalalamika hakuna umeme, wanalia hakuna umeme, kuna mgao, hakuna uhakika, unalala usiku Dar es Salaam joto, umeme unakatika masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, watu wanateseka. Ni wakati mwafaka umefika kufanya maamuzi makubwa magumu kwa ajili ya maslahi ya taifa letu la Tanzania. Mitambo ile ya IPTL huku Tegeta iwashwe, ianze kufanya kazi kuzalisha umeme, tuingize kwenye grid. Madhara katika kwa umeme ni mengi sana. Moja, inaua biashara. Kuna watu wanategemea umeme kwenye biashara zao. Mafundi welding, wachomeleaji, kwenye maduka yetu huko wauza soda, wauza juisi, wanategemea umeme. Umeme unapokatika una frustrate biashara nyingi sana za watu. Nyingi. Umeme ndio engine ya biashara nyingi. Kwa hiyo kuua biashara. Lakini la pili, unaathiri uwekezaji. Hakuna mwekezaji atakuja kwenye nchi ambayo hakuna umeme wa uhakika. Hayupo. Wanatuma watu wao, wanafanya utafiti, wanaambia bana, Tanzania bana hakuna uhakika wa umeme. Ukienda pale utaanza kununua majenereta, utaanza kununua mafuta ya dizeli kuendesha mitambo yako na kuendesha majenereta. Hakuna uhakika wa umeme. Ina frustrate wawekezaji, inatukimbizia wawekezaji. Hayo ni madhara mengine makubwa sana. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba tunawekeza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia inazuia hata uzalishaji kwenye viwanda. Kiwanda baada ya kufanya kazi masaa 12 au masaa 24 inafanya kazi masaa mawili kwa sababu ya mgao wa umeme. Kwa hiyo ni changamoto, kinaathiri uzalishaji kwenye viwanda. Lakini pia inaathiri hata uchumi. Kiwanda kinaposhindwa kuzalisha, biashara zinaposhindwa kufanyika, hata mapato ya nchi yanapungua. Mapato ya mtu mmoja mmoja yanapungua, lakini pia na mapato ya nchi yanapungua. Mtu ambaye angelipa kodi bilioni 5 kwa sababu anazalisha sana na anauza sana, kwa sababu ya umeme atapunguza kuzalisha, hata mapato yake yatapungua na kodi pia itapungua. Kodi inapopungua kwa serikali, hata huduma za kijamii serikali inakosa nguvu ya kuhudumia wananchi. Itashindwa kujenga barabara, itashindwa kujenga hospitali, itashindwa kujenga zahanati, itashindwa kujenga vituo vya afya. Ni changamoto kubwa kweli kweli. Ukianza kuongea drawdown effect za kukatika kwa umeme na kutokuwa na umeme wa uhakika ni mkubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Lakini pia hata madhara, kuungua nyumba, vifaa kuungua kwenye majumba, kwenye maeneo ya uzalishaji, kwa sababu umeme unakatika, wakati mwingine unarudi haujawa stable, unakuwa mkubwa, unaunguza vitu, watu wanalalamika vitu vinaungua. Haya ni madhara makubwa sana ya umeme kukatika katika kwenye maeneo yetu mbalimbali ndani ya taifa letu la Tanzania. Na ndio maana tunasema ukiangalia madhara haya, kuna haja ya kuchukua hatua za haraka sana.
Za kuhakikisha ya kwamba umeme wa uhakika unapatikana. Lakini pia kunapokuwa na katikati kwa umeme inasababisha wananchi wanakuwa na chuki na serikali yao au wanaondoa imani na serikali yao. Umeme unapokatika kila mtu ananungunika, mtu anakasirika. Alikuwa anapata shilingi 10,000 kwa siku, biashara yake haipo, apate hata shilingi 1,000, vitu vyake vinaungua, viwandani ajira zinaporomoka. Hivi kiwanda kinaposhindwa kuzalisha hata ajira zinapungua. Watu wanakosa ajira. Tutegemea viwanda vitusaidie kupata ajira. Watu wanakosa ajira kwa sababu ya umeme. Swala la umeme ni swala muhimu sana. Na ndio maana nimependekeza hatua mbadala zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na stable sekta ya nishati katika taifa letu la Tanzania, kuwa na umeme wa uhakika na uzalishaji wa umeme wa uhakika katika taifa letu la Tanzania. Asante sana.